Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mrembo Tanasha Donna Oketch. Juma Lokole pamoja na Tanasha Donna Oketch. Ni baada ya video ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha mwanadada Tanasha Donna Oketch akiwa kwa Diamond, na sasa hivi ameamua hii video ambayo ameposti Juma Lokole ipo wazi kabisa kwamba ameamua kujionyesha, kwa sababu kuna baadhi ya video anakuwa anajificha ficha nini vitu kama hivyo, kama video ambayo iliweza kupostiwa na Ricardo Momo ikimuonyesha Tanasha alipita kama mshale kwa speed kama zote, lakini hapa kidogo ameamua kutulia na ameonekana vizuri kabisa, clear, yani kwamba ni yeye Donna kama Donna ndani ya mjengo wa Diamond Platnumz. Na watu wengi wanasema kwamba sasa hivi ni karibia wiki nzima yuko hapo. Kuna wengine ambao wanasema kwamba karudi jumla akaja kukaa kwa Diamond. Kuna wengine pia wanasema kwamba anatafuta tu mimba sasa hivi mwanamke, lakini pia kuna wengine wanasema kwamba ameamua kumwiga Zari the Boss Lady kuhusiana na mambo ya co-parenting, ile wanashirikiana kulea watoto wao vizuri, mtoto wake aweze kuwa na furaha au mjue baba, unajua zile, kwa sababu anapokuwa yuko mbali hapati malezi ya baba, kiukweli inakuwa sio nzuri, sio rafiki kwa upande wa Diamond na mtoto pia, kwa sababu mtoto itafikia hatua anakuwa mtu mzima hana mapenzi na baba, kwa sababu amekuwa akimwona tu mama yake mzazi na babake alikuwa hamuoni. Kwa hicho kitu kikweli Diamond ameamua kuona sasa na kuelekea na kuja kuharibu watoto wangu bure. Watoto wangu wanakuja kuwa na upendo wa upande mmoja tu, upendo wa upande wa mama. Kwa hiyo Diamond akabidi ajitahidi kuwaweka karibu watoto wake, au anakutana nao mara kwa mara, wamjue pia baba huwa yupo. Ndio maana kila akikutana na watoto wake anajitahidi kununua mavitu mengi sana ili hata kama atakapo NJ akirudi nyumbani kwao Kenya, kwa mama yake mzazi, atakuwa anakumbuka kwamba kwa baba huwa kuna vitu ambavyo huwa ananifanyia nikienda. Kwa hiyo atakuwa anakumbuka, atakuwa anamwambia mama nipeleke kwa baba tena, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Juma Lokole ameweza kuposti video hapa nikimuonyesha mwanadada Tanasha Donna Oketch akiwa amechill, ametulia kabisa pale kwa Diamond Platnumz. Naona mambo ni mazuri kweli kweli. Huyu hapa kaja sema kwamba tuone kwanza video afu tuone Juma Lokole alisema nini baada ya video hiyo kuwa imepostiwa. Kama kuangalia, akasema kwamba anapenda Diamond anavyoishi na wazazi wenzie, mashallah, napenda sana. Wakasema Faidha Ali akasema kama mimi na baba Shansha hupendi. Yeye pamoja na Mheshimiwa Sugu haupendi. Wasema Diamond leo kesho, Diamond leo kesho na kuombea umuoe Tanasha. Mnaendana na ni mrembo popote unaingia naye, yani amekaa kimbele mbele hasa. Unaweza hata tamba naye kwa kina Chris Brown. Huyu mwanamke ni mzuri sana. Diamond, kama hujabadilisha moyo wako, naomba umuoe Tanasha Donna Oketch. Wasema tuko pamoja. Ikumbukwe ndiyo mrembo aliyezaa akiwa binti, wengine wote alikuwa ni majimama. Yaani huyu ndo mwanamke wa kwanza kumzalia Diamond ndo akiwa hajazaa sehemu nyingine. Kwa hiyo Diamond inabidi amwangalie kwa jicho la pili ili aweze kuishi naye. Wasema namuunga mkono kabisa, yani huyu mwanamke hana uswahili, yani yuko serious na mambo yake. Diamond kama kweli anahitaji kuwa na mwanamke ambaye ni mzuri anajielewa, awe na Tanasha Donna Oketch. Sasa Tanasha Donna Oketch huwa wanasema sometime nyota hana pia. Nyota hana. Kwa hiyo hicho kitu kinamfanya Diamond ashindwe kuwa naye. Huenda angekuwa na nyota ambayo inang'ara, nyota ambayo ni makini kweli kweli, basi angepoa naye tu, angekuwa naye. Kwani shida ni nini? Wasema alafu ukiwa Mswahili na penyewe ni kazi sana. Yaani lifestyle yako inakuwa unaishi kizungu raha sana. Wasema Tanasha ni mrembo kwa kweli, Tanasha ni kazuri. Wasema huyu hamshikiki.
Hamshikishiki kama Zari. Okay. Wanasema kwamba huyu hamshikishiki kama Zari. Tanasha hataki masiara, kama no ni no tu, hakuna kumshikashika kama anavyomshikashika Zari. Sema behind the camera inakuwaje ndugu yangu? Huenda anazagamuliwa kama kawaida. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hamshikishiki kama Zari, Zari anajilegezaga, lakini kumbe ikizimwa kamera hapo mambo yanakuwa ni hatari balaa. Wasema unakuwepo nao muda wote. Wabongo bana mnakuwa na vielele kweli. Wasema kwamba aibu alioipata last time kutaka kumkiss Diamond Club na Diamond akasusia, hawezi jaribu tena, lazima balance shobo, na hata kama akitaka kumkiss basi wanakuwa wamezima kamera. Wasema kwa sababu walikuwa hawanaga mapenzi ya kweli, Zari walipendana sana na Mondi. Wasema subutu hapo hajaachwa salama, chezea watoto wa Bisandra. Diamond ni kiboko, yani kashamzagamua kitambo sana mwanamke. Wasema kwamba tena hao wanaojifanyaga makauzu ndo wepesi kinoma. Wanasema tena huyu ndo analiliaga mechi kama hajui, huoni hata sura yake. Wasema kwamba du, ni kweli kabisa, huyu lazima anakuwa anazagamuliwa muda wowote. Wasema Tanasha ni mzuri sana kuliko wote wanawake ambao Diamond ashawahi kudate nao. Wasema kabisa yani. Wasema I swear Zuchu kazi anayo, no one is here will accept this level ya ujinga. Jamani Zuchu ana hali gani huko aliko? Wasema even me I can't expect such idiotic on my side. Wasema kwamba that why showbiz hakujawahi kuwa na relationship kati yao, it was so fake. Inaonekana kabisa imefosiwa. Yaani Zuchu atakuwa na hali ngumu kila akiamka akikutana na picha kama hizi. Wasema wanawake zake sio washamba, zaa na Gigy Money uone kiama kinavyofanana. Wasema kwamba ila Tanasha wetu ni beautiful jamani, no drama, ni mrembo kweli kweli. Wasema Tanasha kaifanania nyumba jamani, kapendeza kweli kweli. Ila sio kwamba Tanasha ni mrembo mashallah. Wasema roho za uvumilivu kwa mpenzi aliyeko madarakani anaitoa wapi? Wasema Tanasha anamwangalia Simba sana. Wasema kwamba Tanasha ni mzuri. Wasema kama mdogo wangu Zuchu wako wapi sasa? Du, siawezi haya jamani, inahitaji moyo mkubwa. Wasema mbona Hamisa Mobetto atajua hajui maskini. Yaani yeye hajawahi kupata nafasi kama hii, ila wengine wote Zari pamoja na Tanasha wanazipata. Wasema mwanao hapendi kula, haongezeki uzito, tufollow basi na matangazo. Wasema kwamba mashallah huyu dada ni mstaarabu sana. Imagine ako na mzazi mwenzie tena star mkubwa, lakini hana mbwembwe kabisa. Dada wa watu angelikuwa yule mzazi mwenzake wa South Africa, mbona tungekoma jamani, picha zingepostiwa kila pahali. Lakini Tanasha hata Insta story yake haijaposti kitu ambacho kinaonyesha yuko Mbezi Beach na ex wake baba mtoto wake, yuko busy tu na vitu vingine. Wasema kama nilishawahi kukwambia nakupenda, naomba unisamee. Kuna muda nachanganyikiwaga. Kama nishawahi kukwambia nakupenda, anasema naombeni msamee kwa sababu kuna wakati anachanganyikiwaga. Wasema wai kuwazibia tu wenzake ka jamani. Wasema kwamba but mbona kila kitu mnafananisha siku, si kila mtu ana life yake ya kuishi. Sasa Zari anaingiaje kwa Tanasha Donna Oketch? Tanasha na maisha yake, Zari pia na maisha yake. Msitaki kulinganisha kila kitu, kila kitu, oh, mara hivi mara vile. Ya nini yote haya jamani? Ya nini? Hemu acheni basi, acheni mbambamba, acheni mbembembe. Mambo ni hatari, mambo ni fire. Bwana, hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Je, una maoni gani? Weka comment hapo chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel ya Tugeza Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.